Wapendwa taifa la Mungu, tumsifu Yesu Kristo. Mimi ni Frateri Salvius Kagugu wa Jimbo Katoliki la Bukoba. Ninasoma masomo ya teolojia mwaka wa tatu katika seminari kuu ya Mtakatifu Karoli Lwanga Segerea, Dar es Salaam. Mpendwa mtazamaji, karibu katika tafakari yetu ya leo Jumatano tarehe 3 mwezi wa pili mwaka 2021, ikiwa ni juma la 4 la mwaka B wa kanisa. Somo la kwanza linatoka katika waraka kwa Waebrania sura ya 12 aya ya 4 hadi ya 7 na ya 11 hadi ya 15, linalotuhasa kuwa watu jasiri na wapenda amani katika kumfuasa Kristo. Pia injili ya leo inatoka kwa mwinjili Marko sura ya 6 aya ya kwanza hadi ya 6, ambayo inatuhabarisha juu ya Yesu kufundisha na kukataliwa na watu wa nyumbani kwake Nazareti. Karibu tusikilize injili. Somo la Injili takatifu ilivyoandikwa na Marko sura ya 6 aya ya kwanza hadi ya 6. Yesu alitoka huko akafika mpaka nchi ya kwao, wanafunzi wake wakamfuata. Na ilipokuwa Sabato, alianza kufundisha katika sinagogi. Wengi waliposikia wakashangaa wakisema, huyu ameyapata wapi haya? Na ni hekima gani hii aliyopewa huyu? Na ni nini miujiza hii mikubwa inayotendeka kwa mikono yake? Huyu si yule seremala mwana wa Mariamu na ndugu yao Yakobo na Yose na Yuda na Simoni? Na maumbu yake hawapo hapa petu? Wakajikwaa kwake. Yesu akawaambia, nabii hakosi heshima isipokuwa katika nchi yake mwenyewe na kwa jamaa zake na nyumbani mwake. Wala hakuweza kufanya muujiza wowote huko isipokuwa aliweka mikono yake juu ya wagonjwa wachache akawaponya. Akastaajabu kwa sababu ya kutokuamini kwao. Neno la Bwana. Mpendwa mtazamaji, Bwana wetu Yesu Kristo alikuja duniani kuwakomboa watu wote. Rejea waraka wa Mtume Paulo kwa Warumi sura ya kwanza ya 16 na Injili ya Yohane sura ya 3 ya 16. Kwa sababu hiyo Yesu Kristo alikuwa na jukumu la kuwatangazia pia watu wa kijijini kwake Nazareti habari njema, kwani nao ni sehemu ya watu wote aliyotumwa kuwakomboa. Lakini tumesikia kwamba anawafundisha ila wanamkataa. Si kwa sababu hawezi kufundisha au kutenda miujiza, bali wanamkataa kwa sababu ya mazoea, wivu, ukosefu wa imani na dharau. Kisa tu walimfahamu tangia utotoni na kalelewa katika familia ya kawaida ya Yosefu na Maria. Watu wa nchini mwake Yesu, kama Injili isemavyo, walishangaa kuona kijana waliyemdhania ni fundi seremala tu akitoa mafundisho msingi na kwa mamlaka zaidi akitenda miujiza. Hawakuwa tayari kupokea mabadiliko na hawakuwa tayari kubadili mtazamo wao juu ya maisha ya Yesu, kwa sababu waliona ndani ya Yesu kile walichotaka wao kuona kwake, yaani useremala na sio unabii, ukuhani na ufalme. Walishamtengenezea Yesu kesho badala ya kumsubiri Mungu Baba aifunue kwa ajili yao. Mpendwa katika Kristo, ni rahisi kufikiri tunamfahamu fulani kwa kina, lakini tufahamu kwamba fulani anaweza kutushangaza siku moja. Tunaweza kumhukumu na kutoa maoni mbalimbali kumuhusu tukizingatia rangi, umri, kabila, utaifa, kisomo, kipato, jinsia, shughuli, cheo chake kazini au utume anaofanya. Tunaweza kupanga au kudhania fulani atakuwa na maisha fulani, lakini tukakosea, maana tunayopanga si lazima yawe sawa na Mungu anayopanga. Isitoshe, mawazo yetu si mawazo ya Mungu. Rejea Isaya sura ya 55 aya 8. Kwa hiyo wakati mwingine hatujui fulani atakuwa nani mbeleni, kwani kila mtu ana kesho yake. Lakini pia ni dhahiri shahiri kwamba wapo watu ambao kwa hisia zetu au maelekeo yao katika uwanja fulani wanategemewa kuwa na kesho bora zaidi yetu. Hata kama kesho hiyo hatuna maelezo yake kamili, tafadhali tusiwakatishe tamaa wala kuwawekea vikwazo. Tukubali kutofautiana bila chuki. Tofauti zetu ni utajiri wetu. Jambo lingine ni kwamba kwa ufanisi wa kazi zetu za kitume na kijamii, si vizuri kuonyesha dharau kwa viongozi wetu, wahudumu wenzetu na walio chini yetu, kwa sababu tunawafahamu, tunatoka nao sehemu moja au ni ndugu zetu.
Ufanisi wa kazi au utume katika kanisa unahitaji ukombozi wa kifikra ambao unavuka mipaka ya fulani na mjua na wazazi wake na wajua hadi kusababisha kukwama kwake. Tumesikia hata Yesu hakutenda miujiza mingine kwao. Kumbe wengine walikosa huduma yake kwa sababu ya dharau na mazoea ya wenzao. Mpendwa katika Kristo, kama nilivyodokeza hapo awali, somo la kwanza linasisitiza juu ya ujasiri ambao lengo lake si uadui bali amani. Yesu Kristo ni jasiri. Pamoja na upinzani mkali kwao, bado hakurudi nyuma katika kutekeleza matakwa ya Baba wa mbinguni. Hivyo na sisi wafuasi wa Kristo hatuna budi kufuata nyayo zake ili tupige hatua kiroho. Maneno ya kejeli na kadhia yasitutishe wala kutuvunja moyo katika kutenda yatakayo Mwenyezi Mungu. Tujivike ujasiri katika kumtumikia Mwenyezi Mungu katika huduma mbalimbali za kanisa bila kujali tuna kipato gani, tunafanya shughuli gani, tumesomea wapi mpaka wapi, tuna umri gani, tunatoka familia gani na tuna historia gani. Ni vyema kila mbatizwa ashiriki katika kuendeleza ukombozi wa Yesu, maana kila mbatizwa ni Mkristo. Rejea waraka wa Mtume Paulo kwa Wagalatia sura ya 3 aya 27. Ndugu mtazamaji, anachohitaji Yesu ni utayari na huduma yako. Waweza ukawa unafanya shughuli ambayo jamii ya sasa inaiona kubwa au ndogo, lakini bado ukashiriki kikamilifu katika Ukristo. Muda wa kushiriki katika kwaya, vyama mbalimbali vya kitume, tuseme WAWATA, halmashauri ya walei na kadhalika, tunao iwapo tutapangilia vizuri ratiba zetu na kumweka Mungu kama kipaumbele chetu cha kwanza. Usione aibu, usifikirie fulani atakusema vipi katika kuishi Ukristo wako. Hata kama historia yako ya nyuma ilikuwa na maelekeo yasiyofaa Kikristo na kijamii, njoo, wakati ndio huu. Hata Petro ambaye hapo awali alikuwa mvuvi hakujua na wala hakuna aliyejua atakuwa mtume wa Yesu na kiongozi wa mitume wengine na kanisa kwa ujumla. Rejea Injili ya Mathayo sura ya 16 ya 18 na Injili ya Yohane sura ya 21 aya ya 15 hadi ya 19. Pia tukirejea Injili ya Luka sura ya 5 aya 8, Petro alisema, "Ondoka mbele yangu Bwana, maana mimi ni mdhambi." Na Yesu akamjibu, tukisoma Injili ya Luka sura ya 5 ya 10, "Usiogope, tangia sasa utakuwa mvuvi wa watu." Naye Petro akamfuata Yesu na kulihudumia kanisa bila kufikiria jirani atasema nini wala familia yake itamchukuliaje. Kumbe wewe na mimi tusiogope. Shughuli yako ya sasa au mtazamo wa jamii juu ya familia yako waweza usiwe kikwazo cha wewe kuwa padre, mtawa, mwanandoa au yeyote yule awaye kadiri ya kanisa katika kutimiza mapenzi ya Mungu. Yesu anatuhitaji jinsi tulivyo, kwani sisi ndiyo tutakaohudumia na sio chimbuko letu wala asili yetu. Tumsifu Yesu Kristo.